Institute of Advanced Driving. Drive with confidence.
Hii ni Mwale Saa Moja na Francis Wairura.
Naam, mahali popote ambapo ulipo mpenzi mtazamaji, natumai kwamba buheri wa afya na umeshinda salama. Hujambo na karibu katika awamu ya Mwale Saa Moja, na kati ambao tumekuandalia ni pamoja na shule kufunguliwa haswa kwa wanafunzi ambao wanajiunga na kidato cha kwanza. Mtafsiri kwa lugha ya ishara anaitwa Naomi Mathu, ikiwa leo ni tarehe 2, ni Jumatatu ya kwanza ya mwezi huu wa Agosti. Lakini kwanza kabisa, kabla mkoko hujaweza kualika maua, pata vidokezo. Wizara ya Elimu yaongeza muda wa usajili wa wanafunzi katika sekondari hadi Agosti 14.
And to this end, schools have been expected to put the measures in order to receive the new students. And we know for sure that the schools did put measures in place.
Mbunge wa Kiminini Didmus Barasa afikishwa mahakamani na kuachiliwa kwa dhamana.
Ule Brian Khaemba ni mtu ambaye alikuwa ametangaza rasmi kwamba atakuwa anawania kiti cha ubunge cha Kimilili. Kwa hivyo ameleta siasa ndani ya kazi ambayo sisi tunafanya.
Na hofu yazuka maeneo ya Murang'a kufuatia ongezeko la maambukizi ya korona.
We have 11 in isolation, and we have had two areas, especially in Gatanga, Mukurwe village and Jaine village, where the spike has been very high. We've already lost 7 people there.
Na mpenzi mtazamaji, karibu tuandamane nawe Gumosi Gupili hadi tamati. Huku wanafunzi waliofanya mtihani wa kitaifa wa darasa la 8 wakianza kujiunga na shule za upili humo nchini, sasa Wizara ya Elimu nchini imeongeza muda wa kujisajili kwa wanafunzi hao. Amesema na afisa mkuu tawala katika Wizara ya Elimu Daktari Sarah Ruto, akisisitiza kwamba wanafunzi wana hadi tarehe 14 Agosti. Ni taarifa ambayo imevaliwa njuga na mwanahabari mwenza Margaret Kamau.
Ikiwa siku ya kwanza ya usajili wa wanafunzi wanaojiunga na kidato cha kwanza katika kaunti tofauti humu nchini, Bi Rose Ruto, na ambaye ni naibu wa Wizara ya Elimu, akizungumza akiwa katika shule ya wasichana ya St George's Nairobi, alitueleza kuwa ikiwa ni siku ya kwanza amezuru shule tofauti katika kaunti ya Nairobi na Kiambu ili kuhakikisha usajili unaendelea vilivyo.
We have 1.1 million 171,000 children who have been selected to join various secondary schools, and they are expected to be reporting from school today through to Friday. And we are very pleased that in the spot checks we have already done, we actually have about 90 to 95% students who have already reported in the schools we went to. We do not know about the other schools, but from the schools we are seeing here in Nairobi, we would like to say thank you to the parents and to the guardians because they have been able to do what they needed to do to allow their children to come to school.
Aliongeza na kutueleza wanafunzi waliochaguliwa na kusajiliwa katika shule tofauti ni 1,171,000 na kueleza wanatakiwa kujiunga na shule walizoitwa kuanzia siku ya leo hadi kufikia siku ya Ijumaa.
So in terms of placement, we are quite on course with the 100% transition. Placement, of course, is one thing, reporting to school is another, but one step has to follow the other. And we are very happy then that we are on course with the 100% transition policy. And to this end, schools have been expected to put the measures In order to receive the new students. And we know for sure that the schools did put measures in place. The only thing is that sometimes when families come, they will remove the sitting positions from where schools have put. And so we'd like to appeal to the population who are bringing their children to school. As you come to schools, please do maintain the COVID-19 protocol.
Bi Rose Ruto alitueleza kuwa kuna wanafunzi zaidi ya 20,000 na ambao hawakusajiliwa katika shule yoyote, na kueleza ni wale waliozidi umri na ambao waliofanyia mitihani gerezani. Aliwasihi wanaopeleka wanao shuleni kufuata mikakati na kutii sheria zilizowekwa ili kujikinga.
So admissions and the orientation programs are expected to be elaborate. And again, the field officers everywhere have talked and informed the principals, because we are aware that where learners are inducted well, they settle and are able to focus and ensure that they do complete their secondary education.
When you talk about the expenses, I think I can only discuss based on me, my opinion, because families differs. But I think in my general view of the cost overall, I think is affordable, and I think is average is okay. Not something you have to break the bank. And I think that itself, and given the, because I've seen before now, we've done a bit of walkthrough of the cost, the dorms and stuff, and what they offer. And we've seen that what they are offering is actually far better given the cost which we'll be paying.
I've been waiting for this year, for this day, and it is finally here, and I'm so happy. I'm very happy.
Aliuliza afisa wanaoshughulikia usajili wa wanafunzi kuhakikisha kuwa wanafunzi wanatumia mfumo uliokubalika wa kisasa wa NEMIS, na kusema wanafunzi na ambao majina yao yanajitokeza katika mfumo huo wa NEMIS ndio ambao watasajiliwa. Naibu Rose Ruto alimalizia na kusema hakuna shule na ambayo itasajili mwanafunzi na ambaye hajajifikisha, na kusema yule ambaye hataweza kuwasili afahamishe wakuu wa shule aliloitwa. Huku usajili wa wanafunzi wa kidato cha kwanza ukiendelea katika kaunti tofauti humu nchini, wazazi na wanafunzi wanaulizwa kuzingatia mikakati dhidi ya virusi vya COVID-19. Nikiripotia runinga ya Mwangaza, kaunti ya Nairobi, Margaret Kamau.
Na tukiwa tungali katika masuala ya elimu, ni kwamba serikali imeombwa kutilia mkazo zoezi la kuwapa walimu chanjo dhidi ya ugonjwa wa korona katika awamu ya pili. Kulingana na katibu mkuu wa chama cha kutetea maslahi ya walimu tawi la Nakuru, Duncan Macharia, amesema kwamba chanjo hii itachangia pakubwa kuwakinga walimu haswa walio na umri wa zaidi dhidi ya ugonjwa huo. Wakati huo huo, ametoa wito kwa serikali kuhakikisha kwamba imetoa pesa zote zitakazosaidia kuboresha elimu kwa wanafunzi humo nchini.
Solidarity forever, for the union makes us strong. Asante sana. There's one area when they talked about a public gathering. Then when you talk about 100% transition, then the government should come in very strongly to look into the issues of teachers in terms of congested classroom by providing more funds to build more classrooms and to mitigate the issues of transmission of COVID-19.
Na kwingineko ni kwamba hali ya wasiwasi imekumba maeneo kadhaa katika kaunti ya Murang'a baada ya visa vya ugonjwa wa korona kushamiri. Katika harakati za kudhibiti maambukizi zaidi, maeneo ya burudani pamoja na hoteli katika eneo la Mukurweini na Njaini huko Gatanga, kaunti ya Murang'a yatasalia kufungwa kwa muda. Kwa takribani wiki mbili sasa, kumekuwa na vifo vya watu 7 huku watu 50 wakipata maambukizi. Afisa mkuu wa afya Bwana Mbai amesema kwa sasa zaidi ya wagonjwa 31 wanaendelea kutibiwa katika hospitali kuu ya kaunti hiyo. James Mwangi na ambaye ni mkazi anaelezea masaibu ya kuwapoteza jamaa watatu.
Right now in our isolations and hospitals, we have 31 patients, and we have 14 of them in ICU who are very sick, and we have 11 in isolation, and we have had two areas, especially in Gatanga, Mukurwe village and Jaine village, where the spike has been very high. We've already lost 7 people there, and I think the situation is very bad right now. And that's why I directed that following the presidential directive of managing COVID, we had to close down some businesses like bars, eateries, pool table places, and we also directed that the churches must maintain the one-third rule of having members who are coming to fellowship at one time.
Tumekuwa na wagonjwa wengi sana wamekuwa na hiyo ugonjwa ya corona, COVID, na so far tumepoteza watu wa kwetu nyumbani, the same compound, watu watatu wametuacha, na pia close flats hapo tu neighbor, we have about 2 flats wenye wamekuwa tu tukisaidiana nyumbani, wote wametuacha. Hii ugonjwa inaonekana ni kama mmoja wao alienda huko nje akagonjeka, akakuja akaambukiza hao wengine wote. Na although kuna wengine pia wanaonekana walipimwa wakakuwa positive and they are responding well to the treatments. So shida inaonekana ni mtu kuzembea. Maybe unaenda kwa hospitali unatibiwa kama malaria, lakini haijulikani ni COVID. Kuna my dad Wilson Kongo, kuna my grandmother, she died at Tigoni, Julia Waboi, na kuna now my stepdad Samuel Methe mwenye aliaga akiwa hapa ICU, na ndiye sababu niko hapa kuona CC wa health juu bili yake ilikuwa imefika 116,000.
Na sasa tuelekee mahakamani. Mbunge wa Kimilili Didmus Barasa ameachiliwa kwa thamani ya shilingi 100,000 pesa taslimu na hakimu wa mahakama Kimilili Gladys Adhiambo. Hii ni baada yake kukamatwa akiwa nyumbani kwake huko Kimilili, kaunti ya Bungoma, Jumatatu alfajiri na kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Kimilili. Akiwa mbele ya hakimu, Barasa alikanusha mashtaka ya kumjeruhi mwanakandarasi mmoja aliyeshinikiza kulipwa deni lake baada ya kujenga madarasa matano katika shule ya msingi ya Baptist Lulare kwenye wadi ya Kamukunywa. Mwanakandarasi huyo aliye pia mwanamuziki kwa jina Steven Masinde almaarufu Steve K anamshutumu mbunge huyo kwa kumshambulia wiki jana.
Pia vile vile wakati umeona hapa mahakamani, umeona yule ambaye amejidai kuwa wakili yake, ule Brian Khaemba ni mtu ambaye alikuwa ametangaza rasmi kwamba atakuwa anawania kiti cha ubunge cha Kimilili. Kwa hivyo ameleta siasa ndani ya kazi ambayo sisi tunafanya, na huyo ni mtu ambaye kama anataka siasa anisubirie huko kwa mazishi huko, tutakutana huko. Siasa ya kawaida, kwa sababu wewe ukisema kwamba nimekupiga kofi alafu unajitokeza katika mahakama na bandage kwenye mkono, ile kofi ilikuwa kofi ya stima, kofi ya umeme yenye amani. Mimi nimeona ile video na nimeona ile vile wameandika ya kwamba yale makosa nimefanya, na nimeshangaa sana, kwa sababu ukishtaki mtu na grievous harm lazima uoneshe kwamba kuna pande moja ya mwili ambaye ilipotea, pengine walikatwa sikio, pengine walikatwa mguu, pengine jino alipotea, ama pengine uko na permanent disability. Kwa hivyo ni kesi ambayo itakuwa ni ya kufurahisha, kwa sababu pale baadaye kesi yenyewe ikianza, tutakuwa tunatoa kwamba mahakama itoe oda nyingine kwamba apelekwe tena kwa daktari aangaliwe ile mkono ilivunjika ama ni ulaghai tu ambao watu wamezoea.
Na kwa taarifa hiyo ya masaibu ya mbunge Barasa, bila shaka mwelekezi wangu ananiarifu kwamba tuchukue mapumziko mafupi, kisha baadaye tunarejea na awamu ya pili na mwisho ya Mwale Saa Moja. Usiende mbali.
Unatazama Mwangaza TV, tumaini lako.
Kwa zaidi ya miaka 15, kampuni ya Kemuma Engineering Systems imedhihirisha ustadi katika ulingo wa kuuza na kuweka vifaa vya ulinzi kama vile CCTV cameras, Razor wire fence, electric and automatic gates, access control systems, computerized hotel and offices lock system, automatic and fire alarm systems pamoja na electrical accessories. Pia tunafanya consultation katika masuala yote ya ulinzi. Tunapofanya installation tunakupa warranty na guarantee. Maduka yetu yako jijini Nairobi na viungani mwake. Tutembelee au upige simu kupitia 0712 828896 au 0721 250846. Kemuma Engineering Systems, security at its best.
Je, umekuwa ukitafuta mahali pazuri ambapo unaweza kodishwa sehemu ya ofisi ya mabiashara? Suluhu la kudumu limepatikana. Jewel Complex ni jumba lililoko katika eneo la Roysambu Roundabout mkabala na TRM. Jewel Complex ni jumba la kisasa ambalo limejengwa kwa ustadi likiwa na sehemu kubwa ya kuegesha magari, stairs za kukuwezesha kufika orofa tofauti tofauti na lift ni za kisasa ili kukuokolea wakati. Kuna sehemu ambazo unaweza weka biashara yako na pia nafasi kubwa za ofisi zimetengwa. Kuna nafasi chache zilizosalia kwani tayari 80% zimekodishwa. Usalama ni wa kiwango cha juu na pia kuna maji na stima na backup generator ili kuhakikisha kuna umeme kila wakati. Usafi umezingatiwa na pia malipo ni nafuu yenye kiwango cha uwezo wako. Fanya hima ili kutoa sehemu chache zilizosalia. Kwa habari zaidi na pia kuelekezwa, piga simu nambari 0736 783 689, 0736 783 689. Jewel Complex, hapa ndipo.
After mom kuona dada amefungwa na yeye ako desperate, hayuko job, chenye kilikuja kwa akili yake ni nitupe kwa choo. So venye alifanya, alienda na akanitupa kwa choo
Alikuwa na mtoto mmoja ambaye ni wewe.
ya mimi. Sasa ndivyo shosho yangu akanishika mkono akaniambia, huyu ndiye baba yako.
Imekuwa sasa after 10 years.
Yeah. So on that Friday tukiwa tunapika hivi sasa, tumepika hivyo tumefurahia, sister yangu alikuja bio kwa shule akaniambia, hey, kuja juu home na shule haikuwa far. So venye kuja akaniambia, kuja tuende home, mama amedungwa na kisu na baba.
Kwa majina naitwa Jerry Karorida. Mimi ndio nimekuimbia hii wimbo. Ukitaka huu wimbo uwe Skiza tune yako, andika jina Skiza na capital letter, uspace, uandike 7186097, 7186097, utume kwa 811 na Mungu atakubariki.
Mwangaza wa Neno FM ni stesheni ya kipekee ya Injili hapa Kenya ambayo hupeperusha matangazo ya moja kwa moja kupitia mitabeli za 89.3 Nairobi, 98.2 Nyeri, 87.9 Meru, ili kukuelimisha Na kukupa burudani la kata na shoka. Na sasa habari njema ni kuwa tumefika maeneo ya Narok. Narok, karibu katika familia ya Mwangaza wa Neno FM kupitia mitabedi ya 96.2 FM. Mwangaza wa Neno FM Narok, sidai.
Unatazama Mwangaza TV, tumaini lako.
Naam, karibu tena katika awamu ya pili na ya mwisho ya Mwale Saa Moja. Serikali kupitia mamlaka ya maendeleo ya Pwani imeanzisha mradi wa ukarabati wa bwawa la maji la ardhini la kima cha shilingi milioni 142 katika eneo la Bura Gal Magala, kaunti ya Garissa. Baada ya ujenzi wa bwawa hilo kukamilika, litakuwa la manufaa kwa zaidi ya familia 69,000 pamoja na mifugo. Meneja anayesimamia mradi huo Mohamed Kinana amesema kwa sasa wakazi wataboresha hali ya maisha huku pia wakitumia maji hayo kukuza vyakula aina mbalimbali. Sasa Abdullahi na ambaye ni mkazi eneo hilo ameelezea kwamba wamekuwa wakitembea kwa mwendo wa kilomita 110 kutafuta maji.
This water dam has a capacity of 350,000 cubic meters. It is intended to mitigate the effect of drought within this division. The cost of this project is going to cost us 140 million, 142 million to be exactly. That is the cost of this water dam. This water will have to be used for the community purpose, that is household domestic use. It will have to be used for livestock. It will also be available to wildlife and even for smallholder irrigation. At the end of this project, we are expanding, opening up some 200 acres of land to do smallholder irrigation, because this water is adequate for domestic use and for smallholder irrigation and livestock. Of course, the purpose of the smallholder irrigation is to achieve the food security of the community here. Therefore, that is exactly what we are doing. We have today visited here monitoring the level of achievement. And from the engineers' report, they revealed that we are between 20 to 30% achieved. We have agreed on several issues with the contractor and us so that this project can be accomplished the fastest possible. Because we want, before the rains come, this project to be ready so that we can have enough water for the community. We expect once we fill this dam, the idea of drought effect on this community or this division is covered fully. We will not have any water shortage around here for 2-3 years to come. This is very sufficient for the division of water demand.
Tumefurahia kuwaletea kwa Dr. Keynan na Coast Authority of Development kutuletea hii damu kubwa. Mbeleni tulikuwa na shida, tulikuwa tunatumia maji green mara maji blue, mpaka watoto wanakuwa na shida ya kolera. Lakini from now on sasa tunafurahia watu kutoka Coast Authority of Development, Dr. Keynan na wenzake wametusaidia, na wao Mungu wasaidie ili hakuna.
Na sasa tuangazie masuala ya kukumbatia amani huko eneo la Nanyuki. Viongozi na wanakamati wa tume inayoshughulikia masuala ya usalama na amani katika kaunti ya Marsabit wamekubaliana kufanya kazi kwa pamoja na kuzika tofauti zao katika kaburi la sahau. Viongozi hao na ambao wamekuwa na kikao kwa takribani siku mbili huko Nanyuki, wakiongozwa na mwenyekiti wa tume ya maridhiano na uwiano pamoja na utangamano Francis Ole Kaparo, wamesema kwamba pana haja ya kudumisha umoja. Yanajiri siku chache tu baina ama baada ya jamii kadhaa kutofautiana. Tangu miaka ya 87, jamii ambazo zinazoishi katika kaunti ya Marsabit zimekuwa na migogoro ya mara kwa mara.
Na tumeongea mengi Tumekubaliana, tulisema wale ambao wametoka kwao wote warudi kwao nyumbani, wakae na amani na mali yao, maisha yao yote. Tumekubaliana wazee na area chief ndio watashughulikia, watatunzwa na hatakuwa na shida nyingine baadaye. Na tulisema kazi ambayo yote tungefaa tukirudi huko tufanye, tunaomba serikali kuu, serikali ya county na NGOs ambayo wako grassroots watu support ili amani ifike Marsabit.
Na tumekubaliana amani ya Marsabit atapatikana pamoja na watu yetu yote na community yote. Ninaomba kwa sababu sasa sisi tangu muda mrefu tumetaabika na watu wamekosa majumba, wamekosa watoto yao. Kwa hivyo ninaomba sisi sasa kama watu ya Marsabit tunakubali amani, na hata serikali yetu asaidie sisi, hata wanji wanasaidia sisi, wengine hana makao, hakuna mahali ya kulala. Wamama wanahangaika kwa sababu iko na watoto kwa tumbo na kwa mkono. Saa hii wanakaa kwa jumba ya watu, wengine wanakaa chini ya miti.
Omba ndugu zangu wa Kenya, hasa wale wako Marsabit na popote tuliko, hii mambo ya vita, kuzozana, kuuana, kunyang'anyana mali na kuharibu mali na kuharibu maisha ni kitu ambayo Mwenyezi Mungu hataki kuona na kusikia. Tuhakikisha hakuna risasi wala mkuki wala rungu wala wilimi mbaya itasikika katika Marsabit tena. Watu yangu, watu.
Na kwingineko ni kwamba sekta ya ujenzi na uwekezaji wa nyumba humu nchini ingali inajizatiti licha ya changamoto nyingi ambazo zimekuwa zikiikumba ikiwemo upungufu wa uwekezaji. Kulingana na Ken Guchu na ambaye ni mkurugenzi wa kampuni ya Thamani, amesema kwamba ugonjwa wa korona umechangia kwa kiwango kikubwa hali kuwa mbaya zaidi. Wakati huo huo, amesema kwamba Wakenya wamebuni mbinu mbadala za kupambana na janga hili, huku akihimiza umuhimu wa kuwekeza.
Kutoka mwezi wa Machi huu mwaka, watu wameamua kabisa na wameamua ya kwamba watawekeza kwenye mashamba. Tunawashukuru wote wale wako kule ng'ambo, hawa wako huku nchini, wale wametoka sehemu tofauti tofauti nchini, tunawashukuru wote. Wameweza kuwekeza vizuri despite ile risk ilikuwa hapo mbeleni, ati watu wanahofia. Wamekuja kuona huhitaji pesa mingi ili uweze kuwekeza vile tuliamini mbeleni. Lazima uwin loto milioni 2 ili milioni 1 ununue shamba, ama uende Sport Pesa upate milioni 5 ili milioni 2 upeleke kwa shamba. Lakini hiyo 10,000 unapata mwisho wa mwezi, hiyo 20,000 hiyo 1,000 unapata kila siku inatosha uanze kuwekeza leo.
Wametushika, wametupatia maneno ya kutuhimiza ati tukinunua shamba huko Dhamani Ilele Estate hakuna kitu, hakuna hela yetu itapotea. Kwa hivyo niko na furaha siku ya leo kupokea title na kuipata. Nimeshukuru. Wakiwekeza hawatapoteza, watapokea tu kama mimi. Na huwa naambia watu, hata hao madada zangu nitawahimiza sana sana, bado wakuja tuwekeze ili waweze kupata title kama mimi. Hiyo ilikuwa tu wazo langu na ombi langu, lakini hiyo tu nitaambia Mungu tu asante, sababu hiyo ni ombi nilikuwa nayo ili nipate title.
Na kwingineko ni kwamba huku taifa likiendelea kukabili janga la ugonjwa wa korona, idadi ya watu ambao wanajihusisha na matumizi ya mihadarati imeendelea kuongezeka kila uchao. Kulingana na askofu mkuu wa kanisa la AIC Abraham Mulwa, amesema kwamba pana haja ya viongozi wa kidini kujitokeza na kutoa msaada wao kwa watu walioathirika pakubwa. Amesema haya katika hafla ya kuhitimu wanafunzi katika chuo cha mafunzo ya Biblia cha Ravine, kaunti ya Baringo. Wakati huo huo pia amedokeza kwamba vijana wengi ndio walioathirika zaidi.
Ninashukuru Mungu kwa kupata nafasi hii ili niweze kuzungumza na Ndugu na dada katika Kristo Yesu na Wakenya wote kwamba walinde vijana wetu ambao wanapotelea kwa madawa ya kulevya, watoto wetu ambao wamepotelea kwa maisha ambao hayana mwelekeo wa kesho. Na tumekuwa na changamoto age ya 14 to 30, watoto wengi wamepotelea katika maisha ya ulimwengu huu. Ni jambo ambao tunahimiza wachungaji, maana wana wajukumu mkubwa sana, hasa kuzungumza na watoto hawa katika makanisa na katika ibada ya vijana ili kuhakikisha wamerekebisha tabia zao. Hii itasaidia kwa maisha yao ya kesho kuwa watu ambao wanawajibika katika majukumu yao. Hivyo basi ninahimiza wachungaji wote, na si wa AIC, lakini wachungaji wote kuhakikisha wamewajibika katika kufanya vijana wetu kuwa watu wa kutegemewa kesho.
Mkuu wa mbinguni ambaye ni Yesu.
Na mpenzi mtazamaji, na kwa taarifa hiyo hatuna lingine ila tu kuweza kulikunja jamvi la Mwale Saa Moja. Lakini kwanza kabisa taarifa hizo umeweza kuzipata live pale kwenye Facebook na zaidi ya hayo pia pale kwenye YouTube, na singependa kutoka kabla kuweza kuwatambua wale wote ambao wamekuwa pamoja nasi. Ni wengi tu kiasi cha haja, tukianza na Guka PC, asante Teacher Jakens Mwangi, asante sana, pamoja na John Kinyozi ukiwa upande wa Juja Masto, thank you. Murigi wa Kimiti, asanti kutoka Makuyu, pamoja na mwingine hapa anasema kwamba naitwa Md Brownie Newton, unasema kwamba kahawa sukari unatupata vizuri kabisa, na bila kusahau mwingine Kari Steve, na unasema kwamba Ruiru Bypass kukote umeweza kutupata vizuri kabisa. Kutoka kwa Great Hope Children's Home unasema pamoja sana Mamjina, asante Simones wa Kimse kutoka upande wa Baba Dogo, asante sana Beth Chege wa Gacharage kutoka Kiganjo Thika, asante sana, pamoja pia na Grace wa Sunrise Hardware Kangemi, Bidi Asilia, asante na Karizi babake Kriza. Kusema kweli jumbe zenu ni nyingi kiasi cha haja. Pia naona kwamba tuna Alex wa Jamii Pishori, asante sana, na Mushia wa Kandara. Sherindwati pia nimeweza kukupata. Na mpenzi mtazamaji, nasema shukran sufufu. Mtafsiri kwa lugha ya ishara anaitwa Naomi Mathu. Kutoka kwangu Francis Wairura, hatuna lingine ila tu kwa pamoja tunawatakieni usiku mtulivu na usingizi usiokuwa mang'amu mang'amu.
Unatazama Mwangaza TV, tumaini lako. Baada ya kukatiza huduma zetu kwa muda kutokana na janga la COVID-19, sasa chuo cha Jewel Institute of Advanced Driving tumerejelea huduma zetu, na hii ni baada ya kuhakikisha kwamba tumezingatia mikakati ambayo imetengwa na serikali kuu, Wizara ya Afya pamoja na NTSA ili kuzuia kusambaa kwa COVID-19. Hapa tunatumia mtaala mpya wa NTSA na tunafunza vitengo vyote vya udereva kuanzia Class A ambapo unafunzwa kuendesha pikipiki na tuktuk, Class B ambazo ni gari ndogo, Class C hizi ni gari za kubebea mizigo na Class D ambazo ni gari za kubebea abiria. Wakufunzi wetu ni wenye tajriba ya juu na wamehitimu hivi kwamba wanahakikisha umewajibika na utaweza kutumia barabara za kisasa. Zaidi ya hayo, hapa tuna magari mengi ya kufanyia practicals na hivyo kuhakikisha kila mwanafunzi amepata fursa ya kutosha. Malipo yetu ni nafuu na unapomaliza kozi ya udereva tunakushughulikia hadi unapopata leseni ya